Nataka nizungumze sababu tano za msingi zinazofanya ndoa nyingi kuvunjika. Mara nyingi watu wanapooana wanakuwa na malengo kwamba tunaoana, tutazaa watoto, tutazeeka, tutaozesha, baadaye tutapata wajukuu na maisha yanaendelea. Lakini kwa nini ndoa zinavunjika? Kwa nini ndoa zinavunjika baada ya miaka 10, miaka 20, miaka 15 ya watu wanakaa pamoja, wamezaa watoto, lakini hatimaye ndoa inavunjika? Zipo sababu tano za msingi. Sababu ya kwanza ya ndoa kuvunjika inaweza kuwa kifo. Kifo kinaweza kusababisha ndoa kuvunjika. Mmoja akifa, ndoa imevunjika tayari. Na hii haina mjadala. Haina mjadala. Sababu ya pili ya inayosababisha ndoa kuvunjika ni ukosefu wa uaminifu katika ndoa. Unakuta ni mke wa mtu lakini ana michepuko ya nje ya ndoa. Michepuko ya nje ya ndoa ikija kujulikana inaweza kuwa mojawapo ya sababu za kufanya ndoa ivunjike. Tatizo la pili linalosababisha ndoa kuvunjika ni kujisahau. Wanandoa wengi wanajisahau. Labda nizungumzie upande wa kina mama. Unakuta mama anapoolewa anajisahau sasa. Anajifanya mama wa nyumbani, hawezi kuoga tena, kivaa na watu kawaida, anajiachilia, hajiweki vizuri kama mama, kama mke wa mtu. Anajiweka kama mtu fulani aliyekata tamaa, kama mtu fulani aliyechoka, kama mtu fulani aliye anajichukulia tu kama mtu fulani ambaye hana mwelekeo, hana tena uthamani, hachukulii ule uthamani wake wa zamani. Sasa kutokana na dunia sasa hivi ilivyoendelea, mitandao, utandawazi, watu wanaona kwenye mitandao. Wanapoona kwenye mitandao, akili inaanza hamia kwenye mitandao. Tunakutana na watu wengi mabarabarani. Kwa mfano, unaweza kukuta mama yuko ndani ya nyumba anapika chakula, anakuja anaitupa hapo mezani, anakuambia kula. Wakati mwingine hajaweka hata maji ya kunawa mikono. Ukimwambia mama, mbona hujaweka maji ya kunawa mikono, anakuambia huna mikono na wewe, si ukachukua hapo nje. Sasa huku magengeni tunakopita huku, kwenye migahawa huku, yaani unakuta kibinti kinakuletea chakula hapo mezani hadi kinalia machozi. Baba kula, kinapiga magoti. Sasa unapofika nyumbani ukiletewa chakula unatupiwa hapo mezani. Wanadamu tumeumbwa na psychology fulani ambayo inataka vitu vizuri. Hakuna mtu anayetaka buku za mara kwa mara. Hakuna mtu anataka usumbufu. Watu wanataka utulivu, wanataka amani, kila mtu anataka kusifiwa, kila mtu anataka atamkiwe maneno mazuri, kila mtu anataka aambiwe kitu ambacho kitafurahisha roho yake. Sasa nyumba nyingi zimekuwa ni kama mahakama fulani. Yaani baba akirudi mnaanza kesi. Mnaanza kesi hii, mna kesi hii, kesi hii, kesi hii. Sasa wakati mwingine inachosha nafsi, inachosha moyo. Na inapochosha moyo ndio unakuta wanaume wengi wanakimbilia kwenye nyumba ndogo. Kwa sababu ile nyumba ndogo sio mke halali. Nyumba ndogo ni mwizi. Na kwa sababu ni mwizi, atajiandaa, atahakikisha kila anapokuwa na wewe, kila anapokuwa na mume wako, atahakikisha anamvutia ule mume kwa vitendo, kwa kauli, kwa mwenendo, kwa tabia, kwa vichekesho, kwa huduma, kwa chakula, hadi mume akirudi nyumbani huku kwako ambao ni mahakamani, mume akirudi huku nyumbani kwako mahakamani, hatamani hapakaliki. Naweza kushauri wa mama hivi kwamba geuza nyumba yako kuwa paradiso, geuza nyumba yako kuwa Edeni. Mume anapofika mkaribishe, mwambie karibu dadi, mwambie karibu serikali, mwite hata serikali, mwite majina unayotaka. Ukiweza mbebe mgongoni, ukiweza muogeshe mume wako, ukiweza mpe heshima. Mwanaume anahitaji heshima. Wanaume wengi ni wadhaifu katika hali hiyo. Unapomuonesha mwanaume hali yoyote ile ya dharau, kumshusha, kutokumpa kipaumbele, kutokumpa nafasi ya kwanza katika maisha yako, huyu mwanaume Anapotoka katika zile pembe nne za nyumba yako, huku nje kuna mtu anampigia magoti, anamtambalia na magoti. Sasa matokeo yake wanaoathirika ni watoto. Watoto ndio wanaoathirika, kwa sababu baba kipato chake chote kitamia nyumba ndogo. Sasa watoto uliozaa nao watakosa huduma za baba, huduma zile za msingi. Kwa nini? Kwa sababu hukusimama kwa nafasi yako, ulijisahau. Hiyo ndio tatizo la kwanza. Tatizo la pili ni tatizo la kiuchumi. Kuna wamama wengi hawajui kutumia pesa. Yaani akipata hela ananunua vitu ambavyo havina maana. Unakuta bajeti ya mwanamke kwa wiki ni zaidi ya bajeti ya chakula ya wiki. Anataka nywele, anataka kucha, anataka lipstick, anataka makeup, anataka chochote kile ambacho kiko on time. Sasa hivi vitu huyu mwanaume atakapoona mahitaji yanakuwa mengi zaidi ya kipato chake, huyu mwanaume atatafuta mwanamke mwingine ambaye hana matumizi makubwa. Kwa hiyo mama unanisikiliza, unaniangalia kwa muda huu, jitahidi sana kumrahisishia mume wako, kumrahisishia maisha. Unapewa shilingi 10,000, ibajeti vizuri. Pewa shilingi 20,000, ibajeti vizuri, ili huyu mume ajisikie mzigo unapungua, asijisikie kulemewa na mzigo. Hii ni sababu ya pili. Sababu ya tatu ambayo inafanya ndoa nyingi kuvunjika ni familia. Kuna ndoa nyingine ambayo unakuta inaendeshwa na familia ya mke. Maamuzi yako natoka kwenye familia ya mke. Wao ndio wanampigia, mwanetu, mmeamkaje huko? Habari za nyumbani? Mume wako yuko hapo? Mume wako akiwepo hawataongea, ila mume wako akiwa hayupo wanakuwa free na wewe. Sasa wanaanza kushauri, anakupatia shilingi ngapi? Unawaeleza anapatia shilingi kadhaa. Mwanetu, jitahidi sana. Mwanamke anapoemea hataki kumaliza hela zote, kuwa na ficha. Unakuta mwanamke yuko anajenga nyumba kwao kwa siri, mume wake hajui. Unakuta mwanamke yuko anasaidia watu wa kwao, yuko anawapa hela, yuko anawapa vitu, mwanaume hajui. Siku hii mwanaume atakuja kugundua kwamba anaendeshwa na familia ya mke wake, hapo inaweza kuwa mwanzo wa ugomvi. Na sio mwanzo wa ugomvi tu, wengine napelekea kabisa kuachika. Kuachika. Wamama wengi wana biashara biashara vya siri au kwenye vikoba, mume hajui, vikoba vikoba, vibiashara biashara, vyama vyama, vingi vingi tu, yupo mle ndani, mume hana habari kabisa. Na wengine wanawake wanaonga hata wa vijana hela, anampa hela, mume hajui, mume hajui chochote. Huyu mume atakapokuja kugundua, inaweza kuwa mwanzo wa tatizo katika hiyo ndoa, ambayo inaweza kuja kupelekea divorce, yani kuachana. Hii ni sababu ya tatu. Sababu ya nne, msingi wa ndoa. Watu wengi wameoana katika ndoa ambazo msingi wake ni uongo. Yaani unakuta unaenda kumchumbia mtu anakuambia ni binti, kumbe ashawahi kuzaa watoto, anaacha na waficha kijijini, labda na watoto wawili watatu amewaficha huko. Akija hapa mjini anageuka binti, anachumbiwa, anaolewa. Mume anajua nimeoa binti, kumbe ameoa mke wa mtu. Tatizo linakuja kwa namna gani? Siku hii mwanaume atakapokuja kugundua kwamba uliyemuoa sio binti, ni mke wa mtu, ana watoto kijijini. Hii inaweza sababisha pia au inaweza pelekea pia ndoa kuvunjika.
Kwa hiyo tuwe wa kweli, unapochumbiwa umeshawahi kuzaa nyumbani kwenu, sema mimi nimewahi kuzaa, mimi nilikuwa ni hivi na hivi. Sema huyu mume anayekuoa ajue kwamba ninaoa mtu aina fulani. Hii ni sababu ya nne. Sababu ya tano ni tabia. Kuna wanawake wana tabia ya kupandisha pressure ya wanaume. Yaani kuna wanawake ukimuoa utapata pressure, alafu pressure ya mwanamke ni nzito kuliko pressure ya damu. Yaani yeye kila ukirudi nyumbani ni pressure inapanda, kila ukirudi nyumbani pressure inapanda, kila ukirudi nyumbani pressure inapanda, kila ukirudi nyumbani pressure inapanda. Sasa pressure inapozidi, huyu mume anaanza ongea huku nje, anaanza hadisia watu, bwana mimi nyumbani kwangu ni hivi na hivi na hivi. Wale watu wanaohadisia nao wataanza mshauri, bwana huyu mwanamke ili akae vizuri, fanya hivi na hivi. Yale mashauri yanapotoka nje ya ndoa, yale mashauri yanapotoka, yanapokuja ambao watu wanamshauri huku nje, ndio yanakuja kuleta uharibifu katika ndoa yako. Kwa mwanamke jitambue. Mwanamke jitambue. Jitambue mwanamke. Usimzoee mwanamume wako. Mwanaume haumzoeagi. Usimfanye rafiki, ukamfanya mtu wa kutaniana, ukamfanya ukamzoea na ukajisahau. Mwanamke anapewa heshima, ndio Biblia inavyosema. Enyi wanawake, watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu Yesu Kristo. Mheshimu mume wako, mthamini mume wako, mpe heshima zote zinazostahili, mhudumie ipasavyo, usijisahau. Fanya kila kitu ambacho kinaweza ulichokuwa unakifanya ulipokuwa binti, ulipokuwa mchumba, fanyia mume wako. Atakupenda, atakuthamini, atakupa pesa, atakupa chochote unachokihitaji na hata kuwa na macho ya nje. Unaona kwa mfano mwanaume anapotoka nyumbani kwako huku barabarani anakutana watu wengi sana, watu wa kila namna. Sasa hivi hadi masaluni ya kunyoa, unapoenda kunyoa saluni unakuta kuna vibinti vimekaa pale virembo sana. Ukimaliza kunyoa kinakuosha kichwa, kichwa kibinti, huku kinakuongelesha na kinakudanganya pia. Kinakudanganya ili uache familia yako ukihudumie chenyewe hicho kibinti. Lakini unakuta ukirudi nyumbani, yani mama anakaa kiasara, yani hajui akaaje mume anapokuja. Unakuta mama yuko bize, anajibebesha majukumu, ikishafika ile jioni yani akija ingia kitandani saa 4 za usiku, yani unamuonea huruma, anaanza koroma kama mwanaume, amechoka kweli kweli. Sasa hii ni shida. Mwambie jifunza kukadiria majukumu. Ikifika saa 10 acha majukumu, jiweke sawa, msubiri mume wako anakuja. Msubiri mume wako anakuja. Anapotokea kule getini, fungua geti, mkaribishe. Hata kama hana hela, hata kama hajaleta chochote, ana gazeti mkononi, mkaribishe kwa furaha. Mkumbatie, mwambie mume wangu pole. Uwe na muda wa mazungumzo na mke wako na mume wako. Mzungumze, mwambie mume wangu ulishindaje huko kazini? Vipi mambo yaliendaje? Nini? Muulize, muongee. Hapana jifanya bize. Ukijifanya bize na shughuli za nyumbani, unamwacha mume yeye anajishughulikia. Kuna wanawake wengine mume anatoka kazini, mume mwenyewe anajiwekea maji bafuni ya kuoga, mwenyewe anajinania chakula, mwenyewe anaenda kitandani analala, mke yuko busy na watoto, yuko busy na chakula, yuko busy na majukumu mengine, wala hana muda kuuliza mume wangu pole, kumwambia mume wangu pole, umeshindaje, umetoka wapi, nani amekukwaza, nani amekuudhi, wapi kuna uma, nini na nini. Unajua wanaume ni kama watoto wadogo, wanapenda kubembelezwa, wanapenda kudekezwa, wanapenda kuambiwa vitu vizuri. Kwa mwanamke usije ukalaumu na ukaanza kuona kwamba ni shetani anaingilia ndoa yako. Maana wengi wanalalamika, oh, shetani anaingilia ndoa yangu, shetani anaenda kwa waombaji, anaenda kwa waganga wa kienyeji, kwa waganga kwamba jamani, mganga nisaidie ndoa yangu imekuwa hivi na hivi. Tatizo sio mganga, tatizo ni wewe. Hujitambui. Hujitambui. Hujui nafasi yako. Ukisimama kwa nafasi yako vizuri, ukisimama majukumu yako vizuri, ukimpatia mume nafasi inayostahili katika maisha yako, huyu mume ataenda nje kufanya nini? Ataenda nje kutafuta nani? Na wewe upo. Mwanamke jitambue.